Labda kwanza niseme pamoja na kwamba anasema shibe ya nguo ni kilemba, lakini si katika kilemba hicho. Tumegawana majukumu. Haitokuwa yumkini kwa mwanaume kuvaa sidiria hata siku moja, hata angechukua vifua akaweka, lakini hizi muscles za umu zitaonekana kwamba yeye ni mwanaume. Yeye amevaa heleni, ametupia muhalma, amechukua kanzu, halafu ameshika bakora kama Musa, kama Saidina Muhammad. Wakati anatembea nayo ni moja ya suna katika kutembea na bakora. Yeye anaitupia hiyo muhalma. Muhalma ni daraja katika mashehe, wanazuoni, maustazi wanakuwa na vitu hivyo, na hasa hususan vazi hilo huvaliwa siku ya Ijumaa mtu anapoingia msikitini.
Mm. Mhm.
Huwa vazi rasmi na matembezi mengine mengine kwenye harusi yanakuwa mavazi kama hayo. Lakini huyu bibie kuja kulidhihaki vazi hilo anahitaji nini?
Sahihi.
Kwanza tumefunga, halafu kila kitu na mavazi yake na mipaka yake. Inafikia mahali unatumwa kwenda kuchokoza mzinga wa nyuki. Hivi ukilipukia utasemaje? Au ndio unataka ule Uislamu poa? Kwa hatua hiyo naomba mama ujinusurishe, uache kitu kama hicho kukirusha. Unadhalilisha haki za watu na dini za watu na jinsia za watu. Watu wanavaa mavazi yao. Kuna kofia, kuna vilemba ambayo tunasema muhalma, unauvaa unakwenda kuoa, unauvaa siku ya Ijumaa, unauvaa unakwenda harusini, unakwenda katika dua ya hitma. Unaona mavazi yao yanavaliwa na wanaume. Hata mke wa shehe huwezi kumkuta kachukua hiyo kanzu kavaa, kachukua muhalma katupia, kachukua kilemba juu kafunga, alafu kachukua bakora mumewe anaingia msikitini. Haijatokea. Na ukizingatia wewe ni upande mwingine. Au ndo huu maskini wa kukosa kujua kusoma? Sisi Waislamu mnatushusha daraja na hii keki mle nyinyi. Chonde chonde chonde, lipelekeni taifa katika amani. Cheche huzaa moto. Mnaanza tena kuidosari kanzu. Na leo wanafika kuchokonyoa mpaka kwenye vazi. Kila mtu ana malipuko na nyongo yake. Sio jambo zuri kudhihakiana kwenye mavazi. Jamani, tuogopane jamaa, tuheshimiane. Nakumbuka katika mwaka wa 70 bendi ya Dar es Salaam Jazz ilisema haifai. Naimba na nukuu kama alivyoimba, haifai, mambo mnayofanya ni mabaya, ni mabaya sana, mnapokea mabesa kwa mabepari. Haifai. Ni onyo kwamba tusiengee huko, tutauana, tutaweza kuweka visasi visivyokwisha. Mtu akisikia kwamba wewe ulimuulia babake, naye atakuua wewe, na yeye naye mtoto wako atakuja kuua huyu. Kwa hiyo inatengenezwa sumu. Kwa nini tunakaribisha mambo ya kiibilisi? Unakwenda kudhihaki vazi la mwenzako kwa nini? Kweli mwanao wa kiume umkute kavaa sidiria yako wewe na katogoa sikio alafu kasuka nywele anatembea. Ile jambo halifai jamani. Yafike mahali tuwekeane mipaka, tuheshimiane.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamina, thumma salatu wassalamu wa ba'd. Ndugu zangu katika imani, nipo maeneo ya Mtambani
Mtambani ya Vingunguti.
Vingunguti. Mimi nilikuwa ni imamu pale msikiti wa Mtambani, tuseme mpaka leo bado ni imamu.
Mhm. Karibu sana Imamu, umemwona mwanamama amevaa ile kanzu, unaizungumziaje?
Ile kanzu kiukweli amefanya makosa,
Hata kama ni kwenye kuigiza msanii.
yaani awe msanii asiwe ni msanii. Ukija katika upande wetu wa imani ya Kiislamu, Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema katika hadithi kwamba amelaaniwa mwanamme mwenye kuvaa vazi la kike. Vazi la kike linafahamika, iwe kanzu, kofia, kilemba, sidiria, inafahamika. Na vile vile mwanamke amelaaniwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anapovaa vazi la kiume. Sasa huyu dada amevaa vazi la kanzu, na maana kwanza kaidhalilisha dini ya Kiislamu. Dini ya Kiislamu inaashiria na kanzu, ndio suna zetu sisi Waislamu. Lakini wewe unapovaa kanzu tayari kwanza ushadhalilisha Uislamu Na vile vile ushapata laana ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kutokana na maneno ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na Mtume Muhammad haongei kwa matamanio. Mungu kwenye Qur'ani anasema wama yantiku anil hawa in huwa illa wahyuha, haongei mtume wangu kwa matamanio, isipokuwa anaongea kutokana na wahi ninaomshushia mimi Allahu tabaraka wa taala. Nadhani hapo itakuwa nimefahamika.
Mhm. Ushauri wako ni nini?
Ushauri wangu mimi, huyu dada kwanza aonywe, alafu apate watu wamlinganie, isiwe akaona kwamba ni maigizo kuigiza, akachukulia kwamba ndo sababu ya kuvaa. Hakuna. Uislamu huwa hautaki maigizo. Uislamu umenyooka, Ukristo umenyooka. Na ukiangalia sisi tumefunga, alafu unavaa vazi la kanzu, unapiga kilemba, unashika bakora. Hiyo yote katika sunna Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, vitu ambavyo amevitumia yeye Mtume. Iweje wewe mtoto wewe wa kike unavaa mavazi kama hayo? Kiukweli huyu apate watu wa kuweza kumlingania, na jambo hili lisiishie kwake. Kwa kila mwanadamu anajijua yeye ni mwanamke au mwanamume, kuvaa vazi la wawili hawa haipo ndani ya sheria yetu ya Kiislamu.
Samani Imamu, mke wa Imamu kama mke wako haruhusiwi kuvaa vile?
Naam. Allahu samadu, mke wangu, yani kiukweli mke wangu
Yaani nasemea tu mfano kwa sababu mume wangu sasa ni
haruhusiwi, haruhusiwi, haruhusiwi tena. Allah niongoze na muongoze mke wangu. Toka nimuoe sijamuona tofauti ya mavazi, kwa sababu ya ninavyomweka. Mwanamke ni mtu wa kuelekezwa kila siku, sababu kuna hadithi yasema rijalu kawamuna ala nisai, mwanamme ni mchungaji kwa mwanamke. Sasa wewe ukiacha mwanya kidogo mwanamke kuingia katika sekta ya mwanamme, basi ndio shampa sababu ya kufanya vitendo ambavyo havihusiani ndani ya dini ya Kiislamu.
hiyo unayosema watu wamfanyie nini ni kumwombea maombi ya rehema kwa Mungu.
Yaani kwanza ni kumwombea, yani kumlingania. Maana kumlingania ni kumfuata ukamuonya.
Kumlingania. Aha.
Maana kumuonya, usikimbilie tu kumshtakia Mwenyezi Mungu. Yeye mwanadamu ni mkosefu, alkamalu lillahi, labda hajui. Umeona, mkamilifu ni Mungu, huenda ikawa hajui ama vipi, lakini kwanza apate watu wamuonye, wamuelekeze, bwana, ulichokifanya sio sahihi, hili ni vazi la kiume na ni vazi la Kiislamu, usifanye tena jambo hilo. Sasa akisikia Allahu Akbar, asiposikia basi itakuwa yeye minal khasirina, ni mwenye hasara.